Mambo, ni rafiki yako Masika, unaendeleaje? Ni siku nyingi sana, lakini leo nitakukupeleka kwenye sehemu ya kuvutia sana. Na unajua siku hizi umekuwepo mtindo mpya kwa vijana wanaoishi hapa Beijing kutembelea maduka ya kampuni ya Tongrentang ya kuchakata na kuuza dawa za miti shamba. Na kampuni ya Tongrentang ni kampuni yenye historia ndefu sana ya zaidi ya miaka 300 na kwa kushughulikia mambo ya dawa za miti shamba. Lakini siku hizi kampuni hii imeanza kuuza kahawa na keki zilizotiwa dawa za miti shamba. Kahawa na dawa za miti shamba zikichanganywa itakuwaje? Basi leo wacha nijaribu.
Kwanza tumefika mahala penyewe hapa ambapo ni ghorofa ya kwanza. Ni kubwa sana. Kuna jiko la kupikia chakula cha jadi, eneo la kunywa chai, maeneo ya kuoka, maeneo ya kahawa, maduka ya mvinyo na maeneo ya kusoma na hata kubarizi. Bidhaa zinazotolewa hapa ni za kipekee. Mahitaji ya miti shamba ya kutengeneza dawa imetiwa kwenye kahawa. Mikate na keki za hapa pia zinatengenezwa kwa viamba upishi asilia kabisa.
Sasa nimepata kahawa yangu na keki yangu, mkate yangu. Tan, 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 tan. Naweza kuona. Nataka kukuonyesha. Sasa mnaweza kuona kahawa yangu ni yani kundu kidogo, kwa sababu ndani ya hiyo imetia goji berry ya China. Mimi sijui kama Kenya ama Tanzania iko kitu kama hiyo. Kwa na rafiki yangu kutoka Tanzania aliniambia kwa na kitu inayoitwa pilipili doria. Hata hii inasemekana hii mkate inatengenezwa na ginseng. Ni tofauti kidogo na kahawa ya kawaida. Ni chungu kidogo. Nitaonja hii inayotengenezwa na ginseng. Inasema kwamba mikate hiyo yote inatengenezwa na asali na hakuna sukari yoyote.
Mbali na kukidhi mahitaji ya lishe kwa watumiaji wanaozingatia afya, unaweza kununua kile unachohitaji kupitia mashine kubwa ya kujiendesha ya kuuza dawa siku nzima.
Mambo, sasa niko ghorofa ya pili na pia nitakwenda kujaribu maarifa ya kijadi ya matibabu. Twende.
Licha ya kujaribu matibabu ya kijadi, pia nimeshaona hapa kuna mashine ya kisasa, na mashine niliyoijaribu ni kunyoosha shingo. Najionea vizuri sana.
Nitamalizia safari yangu hapa hapa kwenye duka la Tongrentang, na nataka kusema kweli ni safari ya kushangaza. Na nafikiri duka kama Tongrentang lenye historia ndefu mno ya kushughulikia dawa za miti shamba sasa bado linaweza kuendelea kuwavutia vijana. Nafikiri ni kutokana na duka hilo linafuata mtindo mpya wa kisasa na pia lina unganisha dawa za miti shamba na njia ya kijadi ya matibabu pamoja na sayansi ya kisasa. Kwa hivyo hapa hapa nataka kusema kwangu mimi naamini kwamba dawa za miti shamba zinafanya kazi yake, kwa sababu hayo ndio maarifa tuliyotumia kwa kupambana na maradhi kabla ya kutumika kwa dawa za kisasa. Na pia nataka kusisitiza ni kwamba lazima tutumie sayansi ya kisasa kuchunguza dawa za miti shamba na njia ya kijadi ya matibabu zaidi, ili tuzijue kuhusu dawa za miti shamba zaidi na kuzitumia vizuri. Kwa hivyo leo tutamalizia hapa, na mara ijayo nitakukupeleka mahali pengine pa kuvutia.